Kwa niaba ya Zanzibar Bodybuilding and Physique Association, napenda kukukaribisheni nyote hapa katika mkutano huu ambayo ni conference ambayo ni muhimu sana kwa maandalizi yetu kabla mashindano ya Zanzibar Bodybuilding Championship ambayo itafanyika tarehe 5 mwezi wa Julai 2025. Kwa kweli nataka nichukue fursa hii kwa kupongezeni nyinyi nyote ambao mnashiriki katika mashindano hayo, lakini pia bila kuwasahau waandishi wa habari. Unajua waandishi wa habari wametusaidia, they've done a great impact kwa kutusaidia kupeleka taarifa zetu nje na watu kuelewa. Kwa kipindi kifupi toka juzi tulipokuwa na semina hadi leo, mimi nilikuwepo nje kidogo Dar na Mwanza, wananchi wa kule washapata taarifa na wanasema yes, sisi Wazanzibari we can do it, na wametuunga mkono kwa dhati. Kwa hivyo nataka nishukuruni waandishi wa habari na pongezi sana kwa kusaidia kwa suala hili ambayo ni muhimu sana. Mashindano hayo ni zaidi ya maonesho ya miili mlioyachonga. Maanake bodybuilding ni sasa na kuchukua kipande cha ubao ambayo iko just straight, lakini baadaye ule mtaalam wa craftsman anaichonga na isanifu mpaka unapata ile shape ambayo inakuwa kila mtu anasema wow, that looks great. Lakini tukubaliane kwamba Mwenyezi Mungu ametuumba sisi binadamu kuwa na structure na morphology yetu, lakini Mwenyezi Mungu pia amempa binadamu uwezo na upeo wa kubadilisha ile structure uliozaliwa nayo na kuwa na structure au form nyingine ambayo sasa leo tuko hapa ili kuonesha jinsi tumeweza kuhimili na kuweza kuwa wazuri hasa katika mchezo huu wa bodybuilding. Ndugu waandishi wa habari na wale wote ambao wanatutazama, lengo letu la kuipa kipaumbele mchezo huu na hasa kwa hapa Zanzibar ni haya yafuatayo. Moja, kujenga nchi yenye watu wenye afya nzuri na physique. Na ukisema physique ndio ile ambayo tunaitafuta, ile shape ama muscles za mikono, miguu au kifua. Lakini la pili, swala ambalo ni muhimu sana ni kuunganisha vijana ambao pamoja ili wakikaa wawe wanakuwa na maelewano mazuri. Hapa tumeona sote hapa, kila mmoja ukiangalia walikuwa wana interact. Naonyesha jinsi mapenzi yanavyobobea katika masuala ya michezo pamoja na afya, lakini yale mahusiano, mapenzi, ushirikiano ni jambo moja muhimu sana kwa nchi yetu. Kwa hiyo nyinyi sasa mnakuwa ndo walimu kwa Wazanzibari wote kwamba kumbe ukijiunga na bodybuilding kule mitaani hakuna mtu atanuna, mtacheka, lakini mtakuwa mnashirikiana, mnapendana sana kwa pamoja. Lakini la tatu ambalo ni muhimu sana ni swala la utalii, na kama tunavyofahamu kiongozi wetu pendwa Rais Dr. Hussein Hassan Mwinyi anahimiza sana juu ya sports tourism. Kwa mchezo huu wa bodybuilding tutachoweza kufuata ni zaidi kuwa na watalii wengi zaidi kuja nchini kututembelea na zaidi kuja kuangalia mashindano hayo. Naamini haya mashindano ambayo tutakuwa nayo kesho kutwa tarehe 5 Julai haitakuwa ndo mwisho tu, lakini tutaendeleza na tutahakikisha kwamba tunatoka hapa na pia kwenda Tanzania bara kushindana na wenzetu kule, ili hatimaye tuweze kushindana kilimwengu kama alivyosema juzi. Hivyo ninachukua fursa hii kwa kuwaomba wadau wote wa michezo, taasisi za Na mashirika ya binafsi na za umma waelewe kwamba haya mashindano ni ya sote Wazanzibari. Kwa hiyo tunaomba sana, chukua fursa hii kuwaomba tusaidie ili tufanikishe mashindano hayo. Kwa hivyo hilo swala si la kufanyia mzaha, hili ni letu sote Wazanzibari. Leo ni siku ambayo tuna press conference, kwa hiyo si siku ya hotuba, lakini ningemalizia tu kwa kusema tu kwamba kama kauli mbiu wetu ulivyoitamka kipindi kile cha ufunguzi wa semina, na nafikiri tuitie maanani na tuelewe kwamba Zanzibar is beautiful with beautiful people. We bodybuilders will make Zanzibar more beautiful. Asanteni sana kwa kunisikiliza, nashukuru sana.
Ndugu waandishi wa habari, ndugu wana michezo, mimi sina mengi kwa ya kuzungumza, ila nitaka kuambia ni kwamba hii nafasi tulikuwa tumejiandalia ni nafasi moja muhimu na nafasi moja ambayo itatutangaza zaidi duniani. Kwa hiyo tumefurahi kuona kwamba vijana mmeamua kushiriki katika mchezo huu wa kujenga mwili, kutengeneza misuli, na tunaomba kila mmoja asiogope maana yake kushiriki katika huu mchezo. Kwa hiyo tunakuombeni kwa hisani zenu mshiriki kama vile ambavyo mtakuwa mnapewa maelekezo na walimu wenu katika vilabu vyenu. Ndugu wa michezo, kitu ambacho kinafurahisha zaidi ni kuona kwamba mmehamasika vya kutosha, yaani kiasi kwamba mnapendeza hasa. Kwa hiyo tunakuombeni muwe na bidii ili itapofika tarehe ya kuingia katika mashindano yetu, kila mmoja ajue kwamba hawa watu wamejiandaa. La muhimu ni kwamba kila mchezaji au kila atakayeingia katika mashindano aingie katika mashindano akijua kwamba mwili wa kwake, msuli wa association. Sawa, eh? Kwa nini tunasema hivyo? Mara nyingi kila mmoja kwa anapenda kutembea akiona kwamba yuko katika hali ya kama kujionyesha, aonekane na msuli mkubwa au nguo imemkaa namna gani, hapo hakuwa hapatoshi. Muhimu ni kwamba kutunza kile ambacho umekijenga katika mwili wako, na nikwambieni kwamba association haitakuwa na huruma na mchezaji yoyote ambaye atakuwa anatumia mwili wake, msuli wetu vibaya. Mwili tumia msuli tu ndio akiba yetu sisi, na hatutakuwa tayari kuona msuli huu unaonyeshwa au kupelekwa kwa mtu mwingine yote kuona au kuchezea au kufanyia atakavyo bila ya ruksa ya association. Association ndiyo mmiliki wa msuli wa kila mchezaji. Tumefahamiana hivyo? Baada ya hapo nafikiri ni wachie ukumbi uendelee na shughuli zake, lakini tukiwa tunajua kwamba sisi ndio wategemeo la wanamichezo wa mchezo huu wa msuli. Asante sana.
Mr. Zanzibar, oe! Bado jamani, sijasikia chochote. Hasa nikiona viumbe waliopo hapa na sauti ambayo imetoka ndogo, sijaridhika mimi. Hata mkurugenzi wangu hajaridhika. Mr. Zanzibar, oe! Oe! Kidogo kidogo nimeridhika. Asante. Ndugu mwenyekiti, mkurugenzi, waandishi wa habari, wageni waalikwa, wana michezo, salamu alaikum. Kwanza napenda niwashukuru kwa kufika katika mkutano huu muhimu wa kutangaza mashindano ya Zanzibar ya mwaka 2025. Kwa hiyo mimi kama katibu mkuu, mimi ndio nahusika katika uratibu wa ndani, mimi ndio nahusika katika kuratibu mashindano ya ndani, mashindano na maandalizi ya jukwaa pamoja na majaji.
Lengo letu ni kufanya mashindano haya kuwa ya mfano bora kwa ukanda wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo naomba tuendelee kushirikiana, lakini niongeze kidogo, sababu naona nitazungumza machache na inaweza isipendezeshe kidogo. Mwenyekiti hapa akasema mwili ni wa kwako, eh? Lakini msuli ni wa association, na lengo la mchezo huu ni kujenga umoja, upendo, mashirikiano. Kwa hiyo na mimi naomba nitoe nasaha hususan kwa wachezaji, sababu sije ukaona una mwili mkubwa tena ukawa unatisha watu njiani, unataka kukaba. Hapo kidogo tutakuwa tunakwenda kinyume na taratibu na maelekezo ya mchezo wetu. Kitokea kama hilo, basi unaweza ukajikuta kwamba unakwenda sehemu ambayo sio stahiki. Kwa ndugu zangu, mimi sina mengi kwa sababu leo sio siku ya hotuba. Napenda kuwasilisha. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Director Engineer De Costa, Rais wa Association, katibu, itifaki inazingatiwa. Sina mengi ya kuzungumza isipokuwa kusherehesha vitu vidogo tu kwamba hii press conference ni inaongelea kuhusu tarehe 5 Julai, siku ambayo itafanyika Mr. Zanzibar, the competition ya Mr. Zanzibar. Mwaka huu kwa ufupi tu tulianza na anniversary ambayo ilifanyika Forodhani pale, ilikuwa tarehe 22 February. Then tukafanya kitu registration ambayo ilifanyika House of Muscles, ilikuwa tarehe 25 Mei, na leo tarehe 28 no, juzi tulifanya pia seminar ambayo ilifanyika Belt Yamin. Thanks God kila kitu kilienda vizuri. Kwa hiyo na leo ni press conference ambayo inafanyika hapa na nashukuru wahudhuria, mahudhurio sio mabaya, ni mazuri. Kwa hiyo jamani, kikubwa zaidi tunajaribu kueleza kuhusu Mr. Tanzania, Mr. Zanzibar itakayofanyika tarehe 5. Tunaomba waandishi wa habari, wananchi, wapenda michezo wote wahudhurie kwa wingi. Asanteni.
Asante sana mheshimiwa, mengi.